Bana, kama tulivyoona the best performance kutoka kwa my brother Blue Baisa, the legend, miaka mingi sana mpaka leo bado yupo kwenye game na bado anafanya vizuri. So ngoja tupige naye story kidogo, my brother Blue Baisa atuambie the energy ambayo alikuwepo nayo leo. Alikuwa amepania sana kwa sababu tunaona ni jeshi la mtu mmoja. Brother, vipi?
Poa, niambie mwanangu.
Kama kaa.
Kama dawa.
Kwa nini jeshi la mtu mmoja kila siku, brother?
Ndio ilivyo hivyo. Ndio iko.
Watu wanategemea Blue anaweza labda akawa na watu ambao wanafanya backup na nini.
Ndio iko hivyo mwanangu, si ndio jeshi la mtu mmoja.
Leo ulikuwa umepania sana.
Ah, mimi sijawahi kupania, nafanya kawaida tu.
Ruangwa ni mara yako ngapi kuja?
Ah, Ruangwa sijaja mara nyingi kusema kweli. Inaweza kuwa kama kwenye mara ya pili. Mara ya pili.
Hii mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa lini unakumbuka?
Mara kwanza ilikuwa ni nilikuja tu kwenye vile vimeo vyetu vile.
Okay. Yeah.
Vya chaka tuchaka.
Lakini ukuwahi kuja kwenye show ya uwanjani kubwa kama hii?
Ah, sijawahi. Ndio hii first time. Namshukuru Wasafi Festival, na washukuru watoto walioandaa, Waziri Mkuu, tunamshukuru mheshimiwa, watu wote waliotoa support, tunashukuru na mimi nashukuru zaidi.
Kitu ambacho leo nimekuwa surprise nacho na nimekipenda ni kuona Bro the Legend anaimba na watoto wa generation nyingine kabisa na mambo yanaenda poa. Umefanyaje hapo?
Da, hapo sasa naweza kusema ni baraka za Mungu. Cha pili pia ni kusoma mwenendo wa nyakati. Unajua sometimes ma producer wanabadilika, ma director wanabadilika, mashabiki wanabadilika pia wanataka nini. Zamani tunaimba message, sasa hivi wanataka mambo ya kuparty. So nachomshukuru Mungu, ikija kwenye mambo yote hayo Mungu amenibariki, siko vibaya sana.
Kitu gani ambacho umekipenda Ruangwa huko?
Kitu ambacho nimekipenda, hizi nyumba zilivyojengwa huku ni kama nyumba yangu mpya ambayo naishi, nimejenga mlimani. So unakuwa unaona view zote.
Sasa kwa nini umeamua kujenga Bro Mlimani?
Mlimani kwa sababu ni sehemu ambayo ni nzuri. Hata Rayvanny ukimuuliza ni jirani yangu atakwambia kwa nini yuko kule.
Okay.
Kwa sababu ni kama Mamtoni huko Hollywood zile nyumba zinavyokuwa. So unakuwa unaona view zote za Dar es Salaam, you know.
Yeah, brother, cha kwanza mimi napenda sana lifestyle yako ambayo unaishi. Unaishi low key, unaishi vizuri na wenzako. Sijawahi kusikia Blue anatofautiana na mtu yoyote. Vitu gani ambavyo unazingatia sasa ili iwe kama inspiration kwa watu wengine?
Ni kutambua tu kwamba haya maisha Mungu ametupa zawadi. Kwa hiyo unapokuwa mnyenyekevu Mungu anakuinua zaidi. Sababu Mungu ananyanyua wale watu ambao wako chini. Ukiwa chini ndio unanyanyuliwa. Sasa ukijifenya huko juu inabidi ushushwe ili ukae salama. Unajua watu waliokuwa juu wanaweza wakadondoka.
Na kitu ambacho kinafanya umheshimu kila mtu ni nini?
Ni pia lifestyle ambayo imenipitia. Unajua mimi zamani sikuwa hivi, nimejifunza. Kila siku naongea kwenye vyombo vya habari kwamba mimi nilikuwa ni mtu ambaye najisikia, ni mtu ambaye nilikuwa najiona nimefika, lakini Mwenyezi Mungu alinipa mitihani ambayo namshukuru Mungu ilikuja kunifunza na nikakaa sawa, nikasema haya ndo maisha ambayo kwa unyenyekevu na Mwenyezi Mungu atakunyanyua zaidi.
Okay. Umezungumzia hapa kwamba zamani ulikuwa na lifestyle hivi ya kujisikia, eh? Unahisi ilikuwa inasababishwa na umri wako ambao ulikuwepo nao?
Inawezekana ni umri na pia ni jinsi unajua tumetoka kwenye familia ambazo pesa ni kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo unapopata pesa wakati mwingine ndio unaanza kujiona kama tayari umeshamaliza yale maisha. Kumbe hapana, maisha sio pesa. Maisha ni zaidi ya pesa. Ndio maana zamani hakuwa na pesa na watu waliishi. So mimi nachoamini kwamba unapopata pesa na ukiwa umetoka kwenye hali ya chini, ni wachache ambao wana disiplini ya kunyooka moja kwa moja, kama unavyoona mjomba Diamond, Mungu amzaidi azidi kumnyanyua zaidi, kwa sababu ametoka kwenye maisha ya chini kapata mzigo, lakini bado mikausho mikali yani, si unajua
Na unahisi baadhi ya wasanii ambao ni kama wadogo zenu, unahisi kwa nini baadhi yao hawa respect ma legend?
hasa hizo tabia za mtu. Unajua mwingine toka alipotoka kwao huko ukoo mzima hauna heshima, si unajua. Sasa ukija kumfundisha heshima kwenye unakuwa
Bana, kuamini kama kuna ukoo ambao yani wote hawana heshima.
zipo hizo koo. Wewe si unajua maisha ya Kiswahilini, unakuta baba anauza bangi, mama anauza gongo, sasa hapo heshima inatoka wapi?
Sawa, vile hiyo swali langu la mwisho kabisa. Hivi unahisi ni kitu gani ambacho watu wengi hatujui kuhusu Blue?
Kuhusu
Kuhusu Mr. Blue. Yaani watu wengi hatukijuagi kuhusu Mr. Blue.
Kitu ambacho hamjui kuhusu mimi ni kwamba mimi ndani yangu, sawa, ni mtu ambaye nina hofu sana ya Mungu. Watu wakiniona wanaona kama ni Babiloni muni muni, lakini mimi ni mtu ambaye nasali sana na naamini sana Mungu sana, yani sana, yani zaidi hata anaweza kuambia hata mashehe, yani imani yangu mikali.
Na labda siku ambapo Mungu atakapokuhitaji utataka sisi wadogo zako, ndugu zako na jamii kiujumla imkumbuke Blue kama mtu wa aina gani? Kwa sababu kufa ni obvious, kila mtu atakufa.
Okay, to me watachagua wenyewe cha kunikumbuka, kwa sababu chochote ni baraka tu. Hata ukinikumbuka kwa ubaya pia, ubaya wangu pia unaweza kukufunza wewe kuwa mtu mzuri. Yeah.
Sure. Thank you, brother. Haina noma. Bana, tumetoka kupiga story na Mr. Blue Byser. Kama tulivyokuambia, timu ya Manara TV tuko hapa, tutakuletea kila exclusive interview na artist ambaye atakuwa anamaliza kupanda kwenye stage. Behind the camera yuko kakaangu ambaye kila siku anafanya tuna logo tuna shine, director Amani bana, mtu mbaya.